Alright. Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hilo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi niweze kujuza maeneo ambayo niliweza kufika pale, na moja kwa moja nilianzia eneo la Tudor kule Mombasa. Watu wa pwani mpo? Watu wa viazi karai. Ai, kule Tudor. Naam, kule pwani of course pamoja na makorosho na kadhalika. Naam, kule pwani nikafika eneo hilo la Tudor ambapo basi kuna dem mmoja wa hapa hakuamini kuwa ni rafiki yake wa karibu aliyemvunjia ndoa yake. Mwanadada huyo alitimuliwa na mumewe baada ya ugomvi ambao hakuelewa chanzo chake, na alipompigia simu rafiki yake akawa mteja. Baada ya siku tatu bila kumpata kwa simu, aliamua kwenda kwake kumjulia hali na akapata alikuwa amehama. Alielekezwa alikohamia na akaenda huko, na ndipo alipata alikuwa akiishi na mme wake aliyemtema. Hey, hey. Nakwambia, my own familiar friend. Ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Mithali utapata kuhusu my own familiar friend ambaye alibetray rafiki yake. Kwa hivyo angalia huyu rafiki ambaye, na ndio ni hatari sana kufika mahali siri zako unaambia mtu, kumbe unamwambia mtu na mtu anatake hizo siri, anatumia kwa weaknesses zako, anatumia, anajifanya yeye ni strong kwa mume wako, kumbe ni yake ni kuharibia ndoa. We, ama rafiki chunga sana, ama rafiki tunao. Kwa hivyo make sure unajua rafiki yako vizuri, hata kama unamjua vizuri, don't open up everything to him or her. Mungu atusaidie. Kwa hivyo basi dada huyu alifika mahali akienda, kumbe mwenye alimharibia ndoa yake, mume wake akakuja anagombana kwa vitu ambavyo havipo, kumbe ni kwa sababu ya rafiki yake. Chunga sana marafiki hatari. Naam, ni wapi? Kule Tudor. Na kama ndio wajiunga nasi, kabla tuendelee zaidi, niruhusu nikujuze kwamba unaweza subscribe. Kwa hivyo please, si kwamba unaweza, please subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click pia neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then click notification bell iko hapa kando. Copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Kwa hivyo subscribe. Haya, nawapenda zaidi mwa, au sio? Haya. Naam. Nikitoka kule Tudor Mombasa, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Khwisero Kakamega. Watu wa Kakamega mpo? Khwisero Kakamega, kuna mama mmoja alishtua wenzake alipomtaka pasta wa kanisa lao amwelekeze ama amweleze sababu za kukataa kutembelea boma lake kwa mwaka mzima. Pasta hajaitembelea. Kuna wakati kule Mahuisero kule na kadhalika, kuna wakati pasta anatembelea washirika wake. Kwa hivyo basi mama anashindwa, mbona wengine wametembelewa na mimi sijatembelewa? Naam. Na of course alikuwa anajazia kitu. Naam, asemekana mama huyo alidai amekuwa akituma barua kwa mchungaji huyo afike kwake kwa maombi, ila maombi yake yamekuwa yakipuuzwa. Alisema pasta alikuwa akitembelea waumini wengine katika maboma zao na akataka apewe sababu za kubaguliwa. Anasema hivi, tunataka kujua iwapo kanisa hili ni la wadosi peke yao au la. Mimi ni mmoja wa watu wa chini ambao tumebaguliwa. Kwa hivyo mama anadai, kwa madai yake anasema kwamba pasta huwa anatembelea tu watu wako na hela, wala hawana hela hawatembelei. Kwa hivyo anasema anataka kujua kwa nini wanabaguliwa. We! Haya, ni mama huyo basi kule Khwisero Kakamega. Kitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Ngoliba Kiambu. Ngoliba Kiambu kuna jamaa mmoja wa hapa alimfokea kipusa mmoja mbele ya watu kwa kuweka picha zake kwenye mtandao wa Facebook bila ruhusa yake. Kimwana huyo alichukua hatua hiyo siku chache tu baada ya kuanzisha uhusiano na kalameni huyo. Mimi nafikiria hivi, maybe angefurahi. Ukiona mwanaume amefika mahali anaweka picha, amjakaa sana anaweka picha zako kwa mtandao nini, ni kwa sababu amekupenda na anafurahi kwamba umeingia box yake na anajivunia wewe. Unakataa, unakasirika kwa nini ameweka picha zako kwenye mtandao? Na si umesema yes? Kama ushakubali, mbona basi hutaki? Kumaanisha ama yeye ni plan C. Ukiona mtu anakataa usiweke picha zake, kuna maneno, iko maneno haya, tunasema pale wacha za ovyo. Anyway, sijui wewe fikiria nini, then kuna nini. Nikimalizia basi nimalizie eneo la Mtwapa mjini, karudi kule pwani. Mtwapa mjini kuna mwanadada mmoja wa hapa alitofautiana vikali na mumewe jamaa alipoingilia kati akitaka jirani yao akome kumsumbua mkewe. Jirani alikuwa akimgombeza mkewe akitaka akifika nyumbani kuchelewa, akitoka kazini, na siku ya kisanga demu alishindwa kuvumilia tabia ya jombi huyo na akamkemea akimtaka akome kuingilia maisha ya wengine. Naam, unajua Majirani wanafika mahali, mtu anafika mahali, amefika nyumbani amechelewa, wanaanza kugombana, alafu unaingilia. Kwa hivyo anafika mahali anaambia mzee, ah, tuliza, acha tu, tuliza. Sasa anapomwambia tuliza, anaenda anaingilia mambo ya majirani. Sasa mke wake akafika mahali akasema, oh, sasa wewe ndio unaenda kutatua wengine. Sasa mke wake akasikia vibaya, mume wake anaenda kutuliza mambo ya jirani. Kwani kuna shida? Si anasaidia tu, a good neighbor. Anyway, haya, maybe mama usicheze, ona mama ako na sixth sense, maybe kuna kitu, iko kitu, sijui wasemaje. Waona iko kitu ama ni mama tu ana overreact, ni ku overthink eh? Haya, semi kitu, huelewi jokes. Haya basi, nafika ukingoni pale, ni katika pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, na nikumbushe hivi, usiondoke hapa kabla subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, na zaidi click notification bell iko hapa chini. Narudia tena, usiondoke hapa kabla subscribe. Kuna neno subscribe hapa chini, just click kwa neno subscribe. In case uambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, na usipoambiwa you're good to go. Alafu hapa kando kuna notification bell, alama ya kengele, just click pale. Alafu hapa juu make sure umecopy the link and share, niweke comment yako hapa chini, then click your dole, namaanisha like. Kwa hivyo click pale, nitakuwa vyema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala kwenye pita pita za kwangu, nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe, eh? Bye bye.